Unajua haya mapenzi ni kitu kimoja cha ajabu ajabu hivi, yaani hakieleweki.
Hivi na habari kuwa Hamisi mpaka dakika hii tunavyoongea amelazwa hospitalini.
We.
Mimi nakuapia kabisa, Hamisi anapata mwanamke mzuri zaidi hata ya
Shida ni nini?
Nina siku 3 Jacqueline wangu sijamuona.
Sasa mimi ninavyojua Hamisi, tatizo kaanza lini wakati matatizo hayo hana?
Usichokijua. Sasa moyo una macho matatu.
Kumbe huyu Neema ndiye anayerubuni mwanangu mpaka mwanangu anapotea nyumbani siku 3 namtafuta.
Mama uwe mpole.
Daktari amesema kwamba ana shida ya pressure, lakini pia kupooza kwa mguu.
Sasa mwanangu, Neema anahusika vipi tena kwenye hili swala mwanangu?
Sasa mimi sikuwa na maana mbaya.
Taarifa
ya moyoni mengi nashuhudia, mapicha picha mengi nayaona, moyo
ninavyofahamu mimi iko hivi. Sasa kaka, mimi ile issue nilikwambia siku ile pale, nikakusimulia kabisa yote, ilo ulinipuzia. Hasa leo sasa nimekuja na ushahidi. Maana nikikwambia sasa hivi hapa
Tuleta tuone.
Angalia. Shika uangalie. Hapo utasema sijui nini, maneno mengi utaanza hata kuanza kuniwakia hapo. Angalia mwenyewe sasa. Ushahidi huu hapo. Nishakwambia udugu wangu, haya maisha haya. Hey.
Na niliamini hatatokea mwanaume bora zaidi ya kile kinyago kinachoitwa Hamisi.
Takaliwe gumu au wanafiki wengi na wala baby ongeza usipunguze utamu, madiko diko kampishi wazao.
Usijacqueline huyu ndo mwenyewe. Huyo ndo mwenyewe sasa. Na hapa nilikuwa yani nilikuwa nachukua kwa wizi yani. Yaani angeniona hapa. Huu mtaani sijui ningepita wapi yani.
Ya moyoni mengi nashuhudia, mapicha picha mengi nayaona.
Tukiwaambia mnakusema sijui si wa Mbeya sijui waongo. Nilishuhudia mimi siku niliona kwa macho yangu hivi nikakwambia ukaona mimi sijui sifai sijui ukaanza kudunia shit sana. Haya, nimeona nikuchukulia ushahidi. Mimi nakutana nao mara kibao. Umeona? Ila pole, pole bana. Pole. Kaka pole bana. Hapa sasa tutachukua uamuzi wako mwenyewe. Ishamaliza aka simo. Simo kabisa. Simo.
Asante kwa taarifa zako.
Sawa sawa.
Lakini kingine nakuomba unipatie pesa kwa Samueli pale dukani.
Ah, Samueli yule pale pale yule.
Utamwambia aje apime mchele nyumbani, nimeshaongea naye. Uniletee kule hospitalini.
Ah, kwa hilo umemaliza. Mimi nitaenda, nitajitahidi, nitaleta hospitali. Ila sasa ukishafika pale mwambie namsalimia sana ndugu yangu.
Haya, poa, usijali.
Basi poa, safari njema.
Haya.
Mimi ngoja nirudi zangu.
Haya, poa.
Moyo, moyo.
Binti, bora nimekuona. Unajua hii miguu ilikuwa nakuja kwenu.
Aya, niambie.
Nasikia wewe habari za mwanangu kutoroka unazifahamu. Fika fika, kwa sababu wewe ndio rafiki yake. Naomba nieleze mwanangu ulimpeleka wapi?
Wewe mama utakuwa umechanganyikiwa. Mimi mwanao. Sasa mimi mwanao ananihusu nini? Eh?
Wewe si rafiki yake?
Hata kama ni rafiki yake. Hivi kweli mimi na mwanao wapi na wapi?
Wewe unafahamu aliko na wewe njama yote unaijua. Nataka unipeleke aliko mwanangu.
La sivyo utanibeba pabila mbeleko.
Sikiliza kwanza shoga yangu. Huyu mimi namshangaa.
Na wewe usiyaingilie.
Wewe nakuonaga mtu mzima sana kumbe.
Hayakuhusu.
Kumbe una akili eti.
Hayakuhusu. Hayakuhusu.
Una akili?
Hujui mtoto anavyoumizwa?
Kwa hiyo unashinda kumfunza mwanao.
Nakwambia hujui mtoto anavyoumiza.
Unamshinda kumfunza mwanao.
Hebu acha kujichanganya na wewe kama koleo.
Kama mwanao malaya ni malaya tu mama.
Na kuna malaya zaidi yako.
Ndio huyo.
Kuna malaya zaidi yako.
Ndio huyo sasa kakuaibisha kwa watu.
Kuna malaya zaidi yako.
Mitaani wanakutangaza tu.
Kuna malaya zaidi yako.
Mtaa mzima.
Au kuna malaya zaidi ya huyu
Walele.
Mtaa mzima.
anayerubuni watoto wa watu?
Huyu mama mtaa mzima unakutangaza siku hizi. Binti yako malaya.
Malaya ni huyu hapa anayerubuni watoto wa watu.
Shoga yangu, hebu tulia, tulia kwanza, tulia. Huyu mama nilikuwa namuona mtu mzima kumbe akili hana. Hivi wewe mama kweli wewe mwanao kabisa unashindwa kumfunza.
Ana huyu. Ana.
Alafu unaanza kutufuatilia sisi. Sisi mwanao anatuhusu nini?
Sasa naomba usiongee mengi.
Hey! Tena wewe mama usituharibie muda. Alafu wewe
Naomba usiongee mengi. Ninachotaka mwanangu apatikane. Hayo mengine sitaki.
Hey!
Kashinda kulea mtoto.
Wale.
Hayo mengine sitaki.
Kashinda kulea. Unalo mwaka huu.
Unalea umalaya wako wewe.
Halo.
Hebu zawa kwako na ule.
Halo.
Atakuwa malaya kama wewe.
Analo, analo na bado.
Anaenda napita huko anapita huko. Kwanza wewe usiseme acha niongee na huyu.
Hey, na bado, na
Sitaki kuongea na paka.
Una lolote.
bado.
Wewe mtu mzima akili huna.
Hey.
Yaani sitaki kuongea na paka.
Na bado mama, na bado.
Naongea na huyu.
Mwaka huu utakoma mama. Na mwaka huu utahama mtaa mama, nakwambia sasa.
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Na mwaka huu, hey, lazima muhame.
Sikiliza nikwambie.
Utafanya nini?
Utahama wewe kwa kurubuni watoto wa watu.
Sio kwa aibu hiyo.
Mimi aibu.
Aibu, aibu.
Mimi sihami, utahama wewe kwa kurubuni watoto wa watu.
Mwanao hatulii, mara kesho yuko na huyu, mara muuza chipsi, mara muuza supu, mara muuza nini, mwanao.
Aibu. Eti anabadilisha mwanao malaya hivyo. Wewe mwenyewe mjui.
Wewe umejiona?
Eti mwanae mjui.
Wewe umejiona?
Mtaa mzima yeye.
Unacheka kobe? Ni ajabu ya kobe kumcheka paka na huko wanafanana.
Una lolote yatakushinda.
Hata ungekuwa unajua. Wewe mwenyewe atakushinda. Kwanza wewe ni mbea, alikuwa hayakuingiliaje?
Barani rafiki yangu lazima
Na bado, na bado.
Hayakuhusu, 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 hayakuhusu,
nimtetee wewe mwaka huu.
Shoga yangu, muone kwanza uso ulivyofubaa.
hayakuhusu. Acha. Wewe umejiona, wewe
Unafikiri umekosa mafuta?
Na bado, na bado.
umejiona.
Na utakuwa mfupi mimi mama.
Umefubaa uso ndo hivyo huko kijana. Je, ukifikia umri wangu mashavu yatachuma kumbe.
Na utakuwa mfupi, utakuwa wa na bado kisa mwanao.
Ni bora ya mimi. Unaniambia nimefubaa niko hivi. Je, wewe ukifikia umri wangu
Ona.
Alisha.
mashavu yatafika mpaka chini.
Subiri, subirisha hivyo.
Sio kwa hali.
Shepu yenyewe hata huna, hata ujitikise vipi.
Mama ile hapa lipo.
Kiuno ni mbanga, mti wa muyombo huo.
Lipo mama ile hapo.
Halipo.
Lipo mama.
Wala hata silioni.
Chest alipo.
Alikuwa nalo
Lipo mama
alikuwa nalo Jacqueline, ndio maana ukaenda kumuuza ukapata unga wa kula.
We yule mwenyewe kamshinda.
Ndio hivyo. Mbona wewe hawakuchukui?
Wewe mwenyewe amekushinda kumlea.
Amenishinda wapi? Mlimpeleka kama biashara mpate unga, mna njaa, mna njaa, hamna chakula
Umemshinda mama. Una lolote. Yeye mwenyewe kwake mwenyewe njaa.
Relax, relax, relax.
na wala hampendeki kama yeye, ndio maana mkaenda kumuuza ili mpate chakula.
Relax. Relax mama, relax. Mama mzima ovyo.
Mnawapata wachumba wapi?
Ilo.
Kuna hoja zaidi yako.
Ilo.
Mwanangu nataka
Ilo.
Mtu mzima ovyo
aonekane.
Ilo.
lione.
Asipoonekana utanibeba wewe.
Ilo na bado mama, na bado, na bado, na bado, na bado.
Yaani huyu Jacqueline huyu kunizalilisha mimi.
Ilo.
Unajua ile siku nilipokukuta pale umedondoka, najua nilijisikia vibaya sana. Na niliumia nilipokuwa nakuangalia vile umelala hata ujisikii. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu nakuona upo hai, upo salama.
Mm.
Kwa kweli ndio furaha yangu. Na unajua ile siku nilijiuliza maswali mengi sana, lakini kwa sasa kwa sababu nakuona uko salama, nashukuru Mungu sana.
Mm. Mm.
Sawa baba.
Mm.
Lakini pia unajisikiaje? Naweza kukupa chakula?
Mm.
Hauna njaa?
Sisikii poa.
Kweli?
Mm.
Kweli hauna njaa?
Mm.
Lakini pole sana. Sawa, utakuwa sawa. Utakuwa sawa, muda si mrefu utakuwa sawa. Utarudi katika hali yako ya kawaida. Huwezi hata kula kidogo.
Mm. Sisikii poa.
Kula bwana.
Mm.
Kula.
Mm. Sisikii.
Utakula kidogo tu baba.
Mm. Kifua kinabana.
Kina bana, basi nikupe maji.
Mm. Mm.
Nikupe maji.
Mm.
Hapana.
Mm.
Basi kula kijiko kimoja tu.
Mm. Mm.
Kijiko kimoja.
Asante, siwezi kula.
Huwezi kula mbona?
Siwezi, siwezi.
Hebu kula mara moja.
Nitakula baadaye.
Walai kula mara moja.
No, no, nitakula baadaye.
Kula kidogo tu, kidogo tu.
Baadaye.
Basi ndo kapumzike ndani. Maana hapa kuna Upo mwingi, alafu pia sio vizuri kwa afya yako,
Sawa.
si ndio?
Sawa.
Haya basi, nyanyuka twende ndani tu. Basi ngoja nikuletee nani? Ngoja nikuletee.
Ya moyoni mengi nashuhudia, mapicha picha mengi nayaona, moyo moyo.
Mwanangu, ujio wangu huu nimekuja kumuona mwanasheria, maana aliniambia nirudi wiki ijayo.
Hey, mama.
Sasa ndo nimefika.
Bahati mbaya ila sio mbaya, maana yake amesafiri ameenda mkoani kikazi.
Msafiri?
Ila alisema baada ya siku 2 atakuwa amerudi.
Basi sawa.
Kwa hiyo baada ya siku 2 wewe njoo utamkuta.
Nije asubuhi.
Mida kama hii.
Mida kama hii. Sawa, nashukuru.
Haya mama.
Basi mimi nikuache.
Haya mama, nashukuru.
Haya, asante.
Mama.
Asante sana.
Wasalimie huko.
Haya mama.
Haya.
Baba, hivi si unaweza kunyanyuka na? Sasa nikusaidie. Pole. Unaweza kutembea?
Dunia hii tunapita na vitu vyote vinapita, vinapita. Hey. Tengeneza leo na Mungu wako, ujue wapi utakwenda utakapomaliza safari yako wewe. Ana hatujui siku wala saa, tengeneza leo na Mungu wako. Where you go? Where you go? Where you go? Katika maisha ni safari ndefu, wewe usikate tamaa, jipe moyo usije kwama, hiyo yote ni milima. No. Safari ya mapenzi nianzisha mimi nawe, sikujali walipotaka kunipiga mawe,